Senators that want to invite waje watusalimie, na nitamkaribisha senator wa Machakos County aje hapa mbele aite wenzake haraka haraka. We have taken about 20 minutes for members of National Assembly, which I would say is not very bad, lakini I know you are better than us.
Kindly, senators who are here, come over. Come over, senators who are here, so that we can talk very fast, because if you have to go to uwanja pale, basi wacha tuanze na senator huyu ajiintroduce, aongee kitu.
Asante, Your Excellency, the Second Deputy President, Your Excellency, Pastor Dorcas, Bishop Kababu and your wife, and all protocols observed. Mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa kule Murang'a. Na sisi tumekuja hapa kama jeshi la kiongozi wetu Rigathi Gachagua ambaye wanashirikiana na Kalonzo. Lakini ukinikubalia, nyumba yoyote kesho yake ni kuwa na watoto. We have very many aspirants, Your Excellency, if you could allow, wasimame tu waonekane. Wasimame ndio, hawatasema. All the aspirants, please. Hao ni wale ambao ni watoto katika nyumba yetu na ambao wanatufanya tujue tuna matumaini hata na kesho. Mimi asanteni. Yangu ni machache sana. Moja, kusema kwamba sisi watu wa Mlimani tumeamua tukiongozwa na Rigathi Gachagua kushirikiana na ndugu zetu wa Mount Kenya South ambao ni Wakamba wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na tunataka tuwaambie kwamba sisi tutahakikisha kwamba viongozi wa Ukambani, atongoye Ukambani ni manengo ya heshima. Huyu Ruto huyu alimdanganya kiongozi wenu hapa ambaye wana uhusiano na Senator Muthama, akawa hata chairman wa UDA. Si mnajua hivyo? Alipopata serikali alitupa Muthama na kumpa kiti cha madharau ati Parliamentary Service Commissioner. Sio ni madharau? Juzi amedharau Kalonzo Musyoka ati yeye ni mkulima wa dengu, ati hafai kusema chochote kuhusu mambo ya kitaifa. Msikubali Wakamba kudharauliwa tena. Huyu jamaa tushikane pamoja na Rigathi Gachagua. For Raila Amolo Odinga, kindly tumuombe. Amesema atatangaza msimamo wiki hii. Tumwambie mwanzo, Raila Amolo Odinga, tafadhali, you cannot share a meal with somebody who has the blood of our Gen Zs in his hands. Raila Amolo Odinga asikubali kabisa kula katika meza moja na mtu aliye na damu ya watoto wetu mikononi. Na pili, tumwambie kama Ruto alitapeli Rigathi Gachagua baada ya kumletea kura milioni 5, yeye ni nani? Yeye ni tapeli, asikubali kutapeliwa na ajue kwamba sisi tumeamua. Kama atajiunga nasi sawa, kama hatajiunga nasi sawa, sisi lazima tumpeleke nyumbani William Samoei Ruto. Wacheni nikome hapo, tunaweza kuongea sana, lakini Raila akipatikana aambiwe tafadhali, tafadhali, tafadhali asiungane na mtu wa kutokomeza nchi. Asanteni sana.